Nina imani ya kwamba wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ni wa muhimu sana kwangu kwa kuhakikisha kwamba umeacha chochote kile ambacho ulikuwa unakifanya na kusikiliza pamoja na kutizama YouTube channel hii ya Mussa Khalid, ama waweza kuniita Musabhai. Kwa hii leo karibu uweze kuambatana nami niweze kwenda kukujuza kama hukuwahi kufahamu ama kuona ama kusikia popote. Tulia ni kufahamishe kuhusiana na mlango wa kuzimu unaowaka milele nchini Turkmenistan. Mlango wa kuzimu unaowaka milele nchini Turkmenistan ni shimo kubwa linalowaka moto bila kukoma miaka 40 sasa. Unapolitupia jicho kwa mara ya kwanza, inaweza kuonekana kama moja ya zile filamu za kubuni na za kutisha kuhusu uovu fulani. Na wakati unapochungulia ndani na kuona jinsi linavyowaka moto unaotoka kusikojulikana, unaweza kurejesha mawazo yako katika shimo liwakalo moto wa milele linalozungumzwa katika vitabu vya dini. Lakini pia wakati wa giza nene usiku, miale au cheche za moto hucheza huko na kule na kutoa mwangaza mkubwa wenye kupendezesha mandhari ya eneo kuzunguka kreta hiyo kubwa. Hata hivyo, shimo hilo kubwa la moto wakalo katika kitovu cha jangwa la Karakum halitokani na shambulizi lolote dhidi ya dunia. Nasema hivyo kwa sababu dunia imekuwa mwathirika wa mashambulizi mengi kutoka sayari nyingine ya anga za juu. Rejea vitu kama vile vimondo vinavyoanguka duniani na kusababisha mashimo makubwa au lala au alama kubwa za kudumu ardhini. Kadhalika, shimo hilo halitokani na majanga mengine ya asili, bali ni kreta iliyotengenezwa bila ya kukusudiwa na wataalamu wa miamba. Wataalamu hao wanasema, yani wanajiolojia, walikuwa wakilenga kupata utajiri mkubwa wa gesi kutoka eneo hilo miaka zaidi ya 40, lakini badala yake bila ya kutarajia wakajikuta wakitengeneza moto unaowaka tangu siku hiyo. Miale ya moto kutoka shimo hilo husababisha mwanga wa dhahabu kuanzia eneo kuzunguka shimo hilo hadi angani, ambao huweza kuonekana kwa maili kadhaa kutoka Derweze, kijiji chenye watu wapatao 350. Eneo hilo liko kilomita 260 kaskazini ya Ashgabat, mji mkuu wa Turkmenistan, na harufu ya salfa inayoungua inaweza kusikika kutoka umbali fulani na huzidi kuwa na nguvu kwa kadri unavyokaribia kreta hiyo. Ni moja katika sehemu ambayo ni ya kutisha sana. Mlango wa kuzimu unaowaka milele nchini Turkmenistan. Na sasa zidi kuendelea kunitegea sikio. Mimi naitwa Mussa Khalid, ama waweza kuniita Musabhai. Inaelezwa Turkmenistan ina utajiri mwingi wa maliasili. Kwa sasa ni nchi huru, kwani ilikuwa sehemu ya iliyokuwa Jamhuri ya Kisovieti ya Kisoshalisti ya Urusi USSR hadi mwaka 1991 wakati muungano huo ulipomeguka. Jangwa la Karakum ambalo linachukua sehemu kubwa ya nchi ya Turkmenistan liko mashariki mwa bahari ya Caspian. Bahari ya Aral iko kaskazini na mto Amu Darya, na jangwa Kizilkum liko kaskazini mashariki. Eneo hilo naambiwa lina akiba mafuta na gesi asili, ambapo mlango wa kuzimu sasa. Mlango wa kuzimu unaaminika ungeweza kuingia kirahisi miongoni mwa maajabu makubwa kabisa ya asili duniani iwapo haungetokana na mkono wa mwanadamu. Historia ya shimo hilo liwakalo likianza kama kreta ilianzia mwaka 1971 wakati wanajiolojia wa Urusi walipokuwa wakichimba kwa ajili ya kusaka hazina ya gesi ya asili. Hiyo ni kwa sababu walishaona dalili za wazi kabisa ya kuwapo kwa akiba kubwa ya gesi kupitia mchanga wa jangwa hilo. Mara ghafla, wakati wa uchimbaji huo, wakagundua kuwapo pango la ardhini lenye gesi nyingi yenye sumu ambalo lilikuwa kubwa mno kiasi kwamba eneo zima la uchimbaji pamoja na mashine na kambi yao vikaporomoka hadi chini na kumezwa ardhini. Mporomoko huo ukasababisha shimo kubwa lenye ukubwa wa kipenyo cha mita 70 katikati ya jangwa hilo. Hakuna mtu aliyethubutu kuingia humo kwa sababu pango hilo lilijaa gesi, kwa kuhofia gesi ya sumu aina ya methane kutoka katika kreta hiyo kuathiri wakazi waishio karibu na eneo hilo, yani wanakijiji wa Derweze. Timu hiyo ikaamua kuliteketeza shimo hilo lenye gesi ya asili kwa moto. Wanajiolojia hao kwa weledi wao walidhani kuwa shimo hilo litateketea ndani ya saa chache na hivyo kuwa na matumaini ya kuendelea na shughuli iliyowapeleka hapo. Hata hivyo, kinyume cha matarajio yao, walisubiri masaa, siku, wiki, miezi, mwaka, ikawa miaka zaidi, miongo, na sasa ni miaka 40. Mlango wa kuzimu kama unavyobatizwa na wakazi wa eneo hilo bado unaendelea kuwaka tena kwa nguvu ile ile.
Hakuna anayejua kiasi cha tani ya gesi safi kilichoteketea kwa miaka yote hiyo, lakini inaonekana haiwezi kuisha karibuni, hali inaonyesha kuwapo kwa akiba kubwa shimoni humo. Kwa kujumuisha hasara zote za kiuchumi kutokana na upotevu wa gesi hiyo ya asili, unaweza kufikiria kiasi gani athari za kimazingira zilizosababishwa kwa miongo hiyo minne ya moto kuwaka bila ya kukoma. Aprili 2010, Rais wa Turkmenistan Gurbanguly Berdimuhamedov alizuru eneo hilo na kuamua lifunikwe na kufungwa, lakini haikuwezekana kutokea pengine kwa siku za usoni. Hata hivyo, kutokana na maajabu yake hayo limekuwa kivutio tosha kwa watalii kutoka pembe zote za dunia kuja kuangalia kreta inayowaka katikati ya jangwa. Na imani msikilizaji, wewe unanisikiliza hivi sasa ama kutizama channel hii ya Mussa Khalid ama Musabhai, kunapokuwa kunatokea mambo kama hayo ya kihistoria, mara nyingi huwa ni moja kati ya sehemu ambayo pia panatumika kama fursa kwa ajili ya kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine watu wanakwenda kwa ajili ya kufanya utalii, kutizama, kuona, kufahamu chanzo cha eneo hilo. Ndivyo ilivyo kwa shimo hilo, mlango wa kuzimu unaowaka milele huko nchini Turkmenistan. Lakini pia kuhusiana na mlango huo wa kuzimu, inaelezwa wageni wanaoenda kulitembelea wanaweza kutumia wastani wa dakika 5 katika eneo hilo kwa sababu ya sumu ya gesi ya methane ambayo huzalishwa na miale kutoka shimoni humo. Na kila ambaye amekuwa akitembelea Darvaza anakubaliana na jina lililobatizwa shimo hilo na wenyeji wa eneo hilo. Hakuna mtu mwenye kudhubutu kuingia tangu liibuke na hadi sasa. Zaidi ya yote, kila mmoja anajua ni njia gani itakompelekea katika mlango wa kuzimu, na hivyo sio njia ambayo mtu yoyote angependa kujitolea kuingia mwenyewe. Wataalamu mbalimbali wamekuja na hoja tofauti tofauti juu ya nini cha kufanya juu ya shimo hilo, kukiwa hakuna anayeaminika kuwa na wazo sahihi, kama ambavyo wataalamu wale wa jiolojia waliolitengeneza shimo hilo hawakuja na wazo sahihi. Kuna wale waliotoa wazo la kujenga bomba la gesi au mtambo wa nguvu za umeme unaotumia nishati hiyo inayoungua na kadhalika. Wengine walikwenda mbali wakisema linaweza kutumika kuchochea maiti au takataka. Lakini hadi sasa, mtazamaji wa channel hii, hoja yenye nguvu ni ya kuliacha hivyo lilivyo, lakini hadi lini haijulikani na nini hatima yake, nayo pia ni kitendawili. Na imani umeweza kufuatilia kwa uzuri kabisa kuhusiana na shimo hilo la mlango wa kuzimu unaowaka milele nchini Turkmenistan, ambalo limewaka moto bila kukoma takriban zaidi ya miaka 40 hivi sasa. Hayo yote ambayo umeweza kuyasikia yameweza kuandaliwa na Joseph Hiza na mashirika habari, na nikiwa nimekuletea msimuliaji yako mimi naitwa Mussa Khalid, ama waweza kuniita Musabhai. Nenda kwenye chaneli zangu mbalimbali za mitandao ya kijamii, nenda kwenye Twitter andika Mussa Khalid, lakini pia kwenye Instagram ni follow @musabhai_255, na kwenye Facebook Mussa Khalid mkwaju Musa TZ blog. Lakini kikubwa yote, hakikisha uache kusubscribe hapo chini kwenye channel hii na kisha kuweza kulike.